Ebana, kama ulikuwa hujui, anayempiga Harmonize picha basi mashabiki wake Harmonize wamjia juu. Ebana, Harmonize inawezekana basi mpiga picha wake kuna kitu ambacho amekizoea sana kwa muda mrefu. Kama mmekuwa mkikiangalia picha zilizopigwa siku za uzinduzi wa mgeni mpya ambaye ni Azania Bank, picha hizo zimekuwa na mvuto mkali zaidi kuliko zile picha ambazo amekuwa amekipigwa. Harmonize anakuwa mweusi kiasi cha kwamba inadhihirisha kwamba labda ni mtu ambaye mwenye shida sana au ni mtu ambaye ameishi maisha magumu, kama zile picha za msituni. Lakini hizi picha za muda huu zimekuwa ni picha ambazo zinakuwa na mvuto na tabasamu kubwa kwa Harmonize. Basi nimekaa na mafotografa wengi, nimeongea nao, wakaniambia kwamba baadhi ya maeneo anayopigwa Harmonize picha imekuwa akiwa na upungufu wa taa nyingi. Basi katika ukumbi mara nyingi taa zinakuwaga kali sana kiasi cha kwamba hata photographer mwanga wake anaotumia unakuwa ni mdogo sana, yani unakuwa unamsaidia ule mwanga wa ukumbi unakuwa unamsaidia sana. Basi nikufunulie haya. Speedlight ni kifaa ambacho kinaongeza mwanga katika upigaji picha haswa wakati ambao taa ni chache. Basi speedlight huongeza alama ya mng'ao katika picha za kwake anayepigwa picha. Basi inaonekana kwamba mpiga picha wake Harmonize atumii speedlight ambayo ina mwanga mkali sana, mfano kama V1. Hiyo V1 ni speedlight ambayo ni nzuri, ambayo ina mwanga mkali sana, especially wakati wa usiku ambao Harmonize ndo anakuwa anafanyaga show zake. Basi nikukumbushe kwamba picha anazopigwa Harmonize kwenye studio mara nyingi labda inawezekana yeye mwenyewe anapenda aonekane black sana, that's why contrast inakuwa kubwa sana, alafu shadow inapungua. Hicho ndicho kinachoenda kuwakwaza mashabiki na kuuliza, je, hawa watu wawili ni tofauti au la? Au Harmonize ameweza kutumia mkorogo? Hapana, Harmonize yuko vile vile, ila kinachoongezeka ni aina ya upigaji wa picha wa kwake mpiga picha. E bana, hii ni Harmonize News. Bye bye for now.